Ilikuwa Julai 1, 2025, aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya aliingia rasmi katika mbio za kulitaka jimbo la Arumeru Magharibi, hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa Sabaya kuonekana hadharani katika shughuli ya wazi ya kisiasa tangu kutoka gerezani kwa kushinda kesi zilizokuwa zikimkabili. Lakini kupitia taarifa iliyopostiwa siku ya tarehe 12 mwezi wa 7 2025 na Mwanahabari Digital katika ukurasa wake rasmi wa Instagram, inasemekana Lengai Ole Sabaya wajumbe wamemtaka na kumpitisha katika kinyang'anyiro cha ubunge Arumeru Magharibi. Ikumbukwe Sabaya aliambatana na mke wake Jessica Thomas na walifika katika ofisi za CCM wilaya ya Arumeru ambapo Ole Sabaya alikabidhiwa fomu na katibu wa CCM wilaya, na alipotakiwa kuongea vyombo vya habari vilivyopiga kambi ofisini hapo baada ya kupata tetesi kwamba angefika kuchukua fomu, Sabaya alionekana kutokuwa tayari kuongea na akisema anamwachia Mungu aifanye kazi yake. Sabaya aliwahi kuwa diwani wa kata ya Sambasha iliyopo ndani ya jimbo hilo na aliwahi pia kuwa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Arusha, ambapo kwa siku hiyo Julai 1, 2025 alikuwa mgombea wa 20 kuchukua fomu na kati ya wagombea hao 20 wanawake walikuwa ni watatu. Hizi ni taarifa kutoka dawati la MONY TV Online. Mimi naitwa Simon. Asante kwa wewe ambao umeshakwisha subscribe YouTube channel hii na kuwa moja kati ya familia ya MONY TV Online kwa kupata taarifa mbalimbali za kiburudani, siasa, michezo na makala. Na kusihi endelea kubaki na MONY TV Online kwa taarifa zote zitakazofuata.